Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV? Kwa wewe ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba unaweza ukawa mwanafamilia wa Matukio Online TV kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea, anayo utabonyeza mara moja, na hapo utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu kwa wakati wowote ule pale ambapo tu zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya Matukio Online TV. Bwana, naweza nikasema kwamba industry ya muziki kwa sasa imechangamka, na siku zote kitu kinavyoongezeka au kinavyopanuka zaidi ndivyo ambapo watu wanaona mafanikio au kuona changamoto mbalimbali. Bwana, kutokana na swala zima la muziki wa Bongo Flava kwa sasa, naweza nikasema kila kitu kinavyoendelea lazima utaelewa kabisa kwamba muziki wetu unaendelea kukua siku hadi siku. Hivi karibuni tumeona kwamba record label ya WCB iliweza kumtambulisha msanii wao mpya Zuchu, ambaye kiukweli amekuja kuleta chachu katika muziki wa Bongo Flava. Pia vile vile amekuwa ni mwanamuziki ambaye kiukweli amepata mafanikio makubwa zaidi ndani ya muda mchache zaidi. Kwa hivyo unaweza kuona kabisa kwamba mapokeo ya Zuchu, pia vile vile mashabiki ambao wanaisupport WCB, pia vile vile chini ya mtu mzima Diamond Platnumz umekuwa ni mkubwa zaidi. Lakini ukiachana na hilo, naweza nikasema kwamba Harmonize, Konde Gang au Konde Boy, huyu a boy from Chitohori, ambaye kiukweli yeye alikuwa ndani ya record label ya WCB, lakini mwisho wa siku akaamua kujiondoa na kwenda kuendeleza harakati zake. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba Konde Boy ni moja ya watu ambao walikuwa wakifanya poa zaidi na anaendelea kufanya poa zaidi siku hadi siku, lakini baada ya kuona kwamba ni vyema aende akatafute changamoto sehemu nyingine, ndipo ambapo aliamua kuondoka na yeye kuenda kuanzisha record label ya kwake. Kwa hivyo naweza nikasema hivi, naye pia juzi kati tuliona ametambulisha msanii wake mpya ambaye anaenda kwa jina la Ibra, lakini bila kusahau Kings Music nao ambao kiukweli msanii wao Tommy Flavour ambaye na yeye hayupo nyuma zaidi, anaendelea kuleta chachu ya muziki wa Bongo Flava kila kukicha. Lakini bwana, swala kubwa ni kuhusiana na ile albamu ambayo aliachia mtu mzima Harmonize. Kiukweli albamu imepokelewa vizuri, lakini moja kwa moja naweza nikasema kwamba hata katika platform mbalimbali inaonekana kabisa kwamba hiyo albamu imeweza kupokelewa vizuri zaidi na ndani ya muda mfupi imeweza kupata views wengi. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba ni moja ya mafanikio ambayo kila siku tunapaswa kujivunia kwa kile ambacho kinaendelea katika muziki wetu wa Bongo Flava. Ni tofauti na vile ambavyo ilikuwa zamani. Kiukweli naweza nikasema kwamba zamani wasanii wale wa kongwe kidogo walikuwa wakipata changamoto kwa sababu vitu kama hivi ambavyo vinaendeshwa kisasa havikuwepo. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima kuweza kutumia nguvu ya ziada ili kuweza kuona mziki wako unawafikia mashabiki wako popote pale walipo ulimwenguni. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba kwa sasa swala hilo limekuwa ni rahisi zaidi kutokana na masuala mazima ya mawasiliano kwa sasa yamekuwa ni kitu kirahisi zaidi na kila kitu kinafanyika ndani ya muda mchache zaidi. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba Harmonize albamu yake imepokelewa vizuri, lakini jambo kubwa ni kuhusiana na kile ambacho kwa sasa albamu yake Harmonize imeweza kufika mpaka nchini Afrika ya Kusini. Na kwa nini nasema hivyo? Mmoja ya watu ambao ni wa muhimu kabisa na waliwahi kuishi vizuri kabisa na Harmonize ni namzungumzia hapa Zari the Boss Lady, Mama T huyu ambaye kiukweli aliweza kupata watoto wawili na Diamond Platnumz Simba. Kwa nini nasema hivyo? Naweza nikasema kwamba Zari the Boss Lady aliposti moja ya nyimbo ambayo kiukweli ni bonge moja la track ambayo inapatikana ndani ya record, ndani ya album ya Afro East ambayo ameimba mkali huyo kutoka Chitohori Mtwara, Harmonize, na ngoma hiyo inaitwa Bedroom. Kiukweli Bedroom imepokelewa vizuri zaidi na kila mmoja anaikubali kinoma noma Bedroom, ambavyo ubunifu umefanyika. Pia vile vile chupa ya Bedroom kiukweli ilifanywa poa zaidi, na naweza nikasema kwamba ni moja ya vitu ambavyo kila siku tunaendelea kujivunia kutokana na performance ambayo au ubunifu ambao wamekuwa wakiufanya wasanii wetu kutokana na muziki wenyewe. Nini unataka basi na wenyewe ndivyo ambavyo inabidi waendane na soko, kwa sababu pale ambapo utataka kukinzana kidogo tu na soko moja kwa moja, wewe lazima tutakuacha nyuma, hauwezi kwenda na vile ambavyo muziki wenyewe unataka. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba Bedroom ni bonge moja la track ambayo kiukweli imemvutia Zari the Boss Lady na hata kuisikiliza na kuonesha support yake moja kwa moja na akaweza kuiposti.
Ni bonge moja la support kwa mtu mzima HAROMONIZ, kwa sababu ZARI amekuwa akitoa support yake kama kawaida, kwa sababu siku zote wanasema pale ambapo unaishi vizuri na mtu, basi moja kwa moja unapoonesha support au unapoonesha kitu cha mafanikio au kinachoweza kukusogeza mbele, basi watu lazima watakusapoti. Tuliona ZARI aliweza kusapoti muziki wa mtu mzima Simba. Huyu kiukweli naweza nikasema kwamba ni lazima ZARI angefanya hivyo kwa sababu ni baba watoto wake, kwa sababu yeye ndiye mzazi mwenza, Baba Tifa pamoja na Baba Nila. Ni kwa hivyo naweza nikasema ilikuwa ni lazima ZARI kufanya hivyo kusapoti harakati za Baba T. Lakini kwa upande wa HAROMONIZ naweza nikasema kwamba kama wasingekuwa waliweza kuishi vizuri siku za nyuma, ingekuwa ngumu zaidi kwa ZARI kuweza kusapoti muziki wa mtu mzima Konde Boy. Nini maoni yako kwa kile ambacho kinaendelea katika game ya muziki, lakini kutokana na moyo mzuri wa ZARI ambao ameendelea kuonesha support yake kwa watu wetu wa nguvu kabisa ambao wanaendelea kupambania game? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa ndani ya Matukio Online TV, bila kusahau kusubscribe. Baki nasi, asante sana.